Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Bwana Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Bwana.
Yesu ni Bwana.
Ukienda Arusha watakwambia,
Yesu ni Bwana.
ukienda na Dar watakwambia,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza huyu Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha huyu Baba.
Yesu ni Bwana.
Ndio maana tunacheza leo, ndio maana tunafurahi leo.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Woo! Yesu ni Bwana.
ametutengeneza huyu Baba,
Yesu ni Bwana.
ametusafisha Bwana Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Kina mama vigelegele kwa Yesu. Cheza kwa Yesu.
Hey, hey.
Vigelegele kwa Yesu.
Ay.
Oh, ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Ndio maana na leo tunamwimbia, ndio maana na leo twamsifu.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Tulikuwa wachafu kuliko wewe,
Yesu ni Bwana.
tulikuwa wabaya kuliko wewe.
Yesu ni Bwana.
Ukienda Tukuyu watakwambia,
Yesu ni Bwana.
ukienda na Kyela watakwambia,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha huyu Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Baba Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha Yesu,
Yesu ni Bwana.
ametutengeneza Baba.
Yesu ni Bwana.
Haleluya!
Amen.
Inua mikono yako juu namna hii, juu, juu.
Woo-hoo. Ehe. Ai.
Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Makofi juu kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nisikie vigelegele vingi vya kwenda mbinguni.
Amen.
Haleluya. Sasa mgeukie jirani yako, tunaimba namna hii. Mgeukie kila mmoja na jirani yake. Oh, lulu, oh, lulu, oh, lulu, iko mbinguni. Twende.
Oh, Lulu, oh, Lulu, oh, Lulu, iko mbinguni. Oh, Lulu, oh, Lulu, oh, Lulu, iko mbinguni. Oh, Lulu, oh, Lulu, oh, Lulu, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani, Lulu. Woo!
Haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Twende tena.
Oh, Lulu, oh, Lulu, oh, Lulu, iko mbinguni.
Kweli ndani ya Yesu.
Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Ai!
Leave Jesus higher.
Higher!
Leave Jesus higher.
Higher!
Leave Jesus higher.
Higher!
Leave Jesus higher.
Higher! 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 Higher!
Peperusha bendera.
Ehe.
Peperusha bendera.
Ehe.
Peperusha bendera.
Ehe.
Peperusha.
Ehe.
Haya sasa tucheze. Tunacheza namna hii. Cheza. Cheza.
Cheza.
Cheza.
Cheza.
Cheza kwa Yesu.
Cheza.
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 Cheza kwa Yesu. Cheza.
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 Cheza kwa Yesu. Cheza.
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 Cheza kwa Yesu.
Cheza.
Hallelujah.
Woo!
Hallelujah.
Amen.
Mikono yako. Tunaenda kupiga makofi kwa Yesu. Uko tayari?
Ndio.
2. Twende wote. Twende. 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 Hallelujah.
Amen.
Punga mikono, punga.
Punga.
Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Punga mikono, punga.
Punga.
Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Punga mikono, punga.
Punga.
Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Punga mikono, punga.
Punga.
Punga kwa Yesu, punga.
Punga.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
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 Amen. Hebu mwangalie jirani yako sasa. Kila mmoja na jirani yake. Unaimba namna hii. Ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Ubarikiwe
Na Bwana.
Mwambie tena.
Ubarikiwe na Bwana.
Tena. Mwambie jirani yako.
Ubarikiwe na Bwana.
Yeah.
Ai, ubarikiwe na Bwana.
Mwambie huyo bado hajasikia bariki familia yako.
Ubarikiwe na Bwana. Ubarikiwe na Bwana.
Wewe, ubarikiwe.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na watoto wewe, ubarikiwe.
Ubarikiwe na Bwana.
Ubarikiwe na mashamba wewe, ubarikiwe.
Ubarikiwe na Bwana.
Yeah.
Ubarikiwe na Bwana.
Yeah.
Ubarikiwe na Bwana.
Jesus higher.
Higher.
Leave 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 Jesus higher.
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 Jina la Yesu ni moto.
Moto.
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 Jina la Yesu ni moto.
Ai, moto.
Bado, bado, bado.
Moto.
Jina la Yesu ni moto.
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 Moto. Fire. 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 Fire.
Moto.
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 Fire.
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 Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Make your hands of offering.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Make your hands of offering to our God.
Naomba tuketi.
You may have a seat.
Praise team, kazi yenu nzuri sana.
Praise him. Your work is very good.
Yaani natamani kama tungeendelea tena na kesho hapa.
I wish if we could continue tomorrow.
Kama tungeendelea tena na kesho hapa.
If we could continue tomorrow.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Tayari furaha ya Roho Mtakatifu iko hapa.
Already the joy of the Holy Spirit is here.
Furaha ya Roho Mtakatifu iko hapa.
Already the joy of the Holy Spirit is here.
Tuko tayari kwa ajili ya neno la mwisho.
Are we ready for the last session?
Tuko tayari kwa ajili ya upako mkubwa.
Are we ready for the last anointing?
Mbeya tuko tayari.
Mbeya, are we ready?
Kanisa la Mungu tuko tayari.
The Church of God, are we ready?
Hayo ni maandalizi ya mbinguni.
These are the preparation of heaven.
Kule tutaimba na kuruka sana.
There in heaven we will dance and jump.
Nyumbani kwetu ni mbinguni.
And our home is heaven.
Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi na neno lake liko pamoja nasi.
Holy Spirit is with us. And the word of God is with us.
Sasa ni heshima yangu niwaletee mtumishi wa Bwana.
Now is my honor to bring to you.
Moyo wake unawaka kwa ajili ya Injili.
His heart is burning for the gospel.
Mtumishi wa Mungu Pastor
The servant of God, Pastor
Mike Campbell.
Mike Campbell.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tusimame kwa kumkaribisha.
Can we rise up as we welcome him?
Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Wakati Mike Campbell na mke wake JD wanapita hapa mbele.
Many hands of offering. When Mike Campbell is coming with his wife Jada,
Jamani, makofi kwa Bwana.
the hands of offering to God.
Yesu anastahili.
Jesus deserves.
Yesu anastahili.
Jesus deserves.
Yesu anastahili. Yesu anastahili.
Jesus deserves.
Yesu anastahili.
Jesus deserves.
Yesu anastahili.
Jesus deserves.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Tanzania knows how to praise the Lord.
Tanzania wanajua jinsi ya kumsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can be seated.
Mnaweza mkaketi.
Now, I need to make a couple of quick thank you videos
Na sikufanya video nyingi za shukurani
for people who gave money so that we could do this.
kwa watu ambao walituchangia pesa ili tuweze kufanya hiki.
So what I would like to do
Kwa hiyo ninachotaka kukifanya,
is Pastor Mike is going to stand right here.
Mchungaji Mike atasimama hapa,
Jada and I are going to look at the camera,
mimi na Jada tutaangalia kamera,
and we're going to say thank you to some churches
na tunakwenda kuwashukuru baadhi ya makanisa
who have helped make this possible.
ambao wamefanikisha kongamano hili kufanikiwa kuendelea.
And when I'm going to say thank you to their church at the end,
Na nitapokuwa nasema asante kwa makanisa yao hapo mwishoni,
and then I'd like to have you wave your hands and
na nitawaomba tu mpunge mikono yenu kuungana nasi kuwashukuru watu ambao wamechangia kufanikisha kongamano hili.
all right?
Amen.
Do you want to translate? No, that, yeah. So stand up, everybody.
Naomba tusimame.
So when you hear me say thank you, Kingdom Builders, tell them that.
Okay, anaomba atakapokuwa anasema asante Kingdom Builders, yani hao watu ambao wanaungana nao kujenga huu ufalme, sisi tutapunga mikono na kushangilia na vigelegele. Jamani wa Tanzania, vigelegele vyetu viende. Sawa.
She'll signal.
Sawa. Tupo tayari?
Hi, everyone. This is Mike and Jada of Mike and... You ready? Hi, this is Mike and Jada Campbell of Mike Campbell Ministries. We want to thank family. Oh, stop.
Jada, stop and relax. Take a deep breath.
Taratibu jamani.
Hi, this is Mike and Jada Campbell of Mike Campbell Ministries. We want to say thank you, Victory Family Church, for letting us be a part of your Kingdom Builders.
Piga kelele nyingi, haleluya, haleluya. Wamama vigelegele zaidi. Wababa ongeza miluzi hapo. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen.
Thank you very much, and may the Lord bless you for helping us to make this happen.
Tunawashukuru sana na asanteni kwa kuwezesha mambo haya kufanikiwa. Amen.
Thank you very much.
Asanteni sana. Amen.
We'll fix it and put it on our website. You can go to MikeCampbellMinistries.com.
Unaweza ukaingia katika tovuti yetu inaitwa Mike. Sasa watu tunajua ni Kembo, sio Kembo. Campbell, utaona kwenye cheti chako .com.
Yeah, and you'll be able to see that on there.
Na utaweza kuona hiki kilichofanyika hapo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Well, the celebration has already started.
Na sherehe zetu tayari zimekwisha kuanza.
And I'm telling you, I get excited about coming.
Na unajua ninapata hamasa kubwa kuhusu kuja hapa.
Okay, so I don't want anybody to be offended.
Kwa hiyo naomba mtu yeyote vile asihukumiwe.
But white people's church don't worship like you do.
Lakini makanisa ya wazungu hawaabudu kama sisi wabongo tunavyoabudu.
You know how to worship God.
Jamani, wabongo tunajua kumwabudu Mungu. Simpige makofi zaidi jamani.
Yeah. We sit in our pew and look dignified.
Unajua sisi tumekaa, tunakaa kwa heshima, tunaangalia juu hapo tumetulia.
And you show God how much you love Him.
Lakini nyie mnamuonesha Mungu kiasi gani mnampenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Well, I want to leave you with one last session.
Nataka niwaache na hichi kipindi kimoja cha mwisho.
And when we get done with this, Pastor Dunstan will come to the platform and we give you some instruction on how we're going to pray for everybody.
Na tukimaliza hapa, Mchungaji Dastan atakuja hapa madhabahuni na atatoa maelekezo ya namna gani tunakwenda kumwombea kila mmoja wetu.
I want you to turn on your expector.
Nataka uyainue au uyaweke juu yale matarajio yako.
I want you to get ready to receive what God has for you.
Nataka ukae tayari kupokea kile ambacho Mungu amekiachilia kwa ajili yako.
We will not lay hands on you just to lay hands.
Hatutaweka tu mikono juu yako alimradi.
But when we lay our hands upon you,
Lakini tunapoweka mikono yetu juu yako,
an impartation by the Spirit of God
mwachilio kwa kupitia Roho Mtakatifu wa Mungu utakuja juu yako, na ni jukumu lako wewe kupokea.
will come upon you. It's up to you to receive it. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
On this last session, I want to talk to you about how to train your human spirit.
Na katika kipindi hiki cha mwisho nataka nikufundishe jinsi gani ya kumfundisha mtu wako wa ndani, ile roho yako ya ndani.
Go to Proverbs 20 and 27.
Naomba uende katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 27.
The Bible says, the spirit of man is the candle of the Lord.
Biblia inasema, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana.
You are a candle.
Wewe ni nuru.
And the entrance of God's word
Na kitu pekee kinachoruhusu kuingia kwa neno la Mungu,
lights your candle.
washa ile taa yako.
The moment you receive Jesus,
Kila kipindi tu ulipompokea Yesu,
you become a light for God.
ulikuwa nuru kwa ajili ya Mungu.
And it's a well springing up into everlasting life.
Na kuna chemchemu ambayo inatiririka ndani yako,
And that light will not go out
na ile nuru haitazimika, haitawaka mpaka utakapoiruhusu kuwaka.
unless you allow it to. But I want to talk to you about how to train yourself
Sasa nataka nikufundishe namna gani ya kujifundisha mwenyewe ili kwamba kila wakati ubaki kuwa nuru.
so that you will always be a light. And you can train your people
Na unaweza ukafundisha watu wako
how to be what God wants them to be.
namna gani wanaweza kuwa watu ambao Mungu anataka wawe.
Most Christians fail
Wakristo wengi huwa wanashindwa
because they're more body conscious
kwa sababu wapo katika kuangalia sana namna ya nje,
and more worldly thinking conscious
na wamekaa katika namna ya kutafakari na kufikiri sana
than they are spirit conscious.
zaidi ambavyo wanaweza kuwa watu wa rohoni.
But God is a spirit, and they that worship God must worship Him in spirit and in truth.
Lakini Mungu ni roho, na watu wote wanaomwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli.
You must learn to be spirit conscious.
Lazima ujifunze kuwa mtu wa rohoni.
And that simply means that we're led by the Word of God.
Na hii inamaanisha nini? Kwamba unaongozwa na neno la Mungu, tunaongozwa na roho wa Mungu,
We're led by the Spirit of God. And we give it first place in our life.
na tunaipa hiyo nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu.
That's what God is requiring of us.
Na hicho ndicho Mungu anachokitaka kwetu.
Don't wait till you've tried everything else
Usisubiri mpaka ujaribu kwanza vitu vingine afu uje ukumjaribu Mungu.
and then try God. That's what sinners do.
Na hicho ndicho watenda dhambi wanachokifanya.
But we're supposed to go to God first.
Tunatakiwa kwenda kwa Mungu kwanza.
Matthew 6:33
Mathayo 6:33
says, seek ye first the kingdom of God and all of these things, clothes, food, necessities,
anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu vingine vyote, chakula, malazi na vitu vingine vitazidishwa kwako.
will be added unto you.
If you lack in these areas,
Kama utapungukiwa katika maeneo haya, haumtafuti Mungu.
then you're not seeking the Lord. But when you seek God, when you give God first place, then you will see these things added to your life.
Lakini ukimtafuta Mungu, ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, utaviona vitu vyote hivi vikizidishwa kwako.
God is a God of addition, and He's also a God of multiplication.
Mungu ni Mungu wa mazidisho, lakini ni Mungu wa mazidisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everybody say, God wants to add to my life.
Kila mmoja sema, Mungu anataka kuongeza vitu kwenye maisha yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
God does not take away.
Mungu hatunyang'anyi vitu.
He forgives you of your sin.
Anakusamehe dhambi zako
And He gives you the tools to overcome.
na anakupa silaha zote kwa ajili ya kushinda.
And you have to have knowledge of the Word of God so you can keep those things under.
Na lazima uwe na ufahamu wa maneno ya Mungu ili uweke hivyo vitu vyote chini.
And then God starts adding to your life.
Na Mungu ataanza kuachilia kuongeza vitu kwenye maisha yako.
He adds the Spirit of God.
Yeye ukiongozwa na Roho wa Mungu,
He adds the ability to renew your mind.
anakuachilia uwezo wa kuyauisha maisha yako.
He adds to you everything you need for life and godliness.
Anaachilia kila kitu unachokuhitaji kwa ajili ya maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say, I will not come behind
Sema hivi, sitarudi nyuma
in any good gift
katika kipawa chochote chema.
I receive
Nitapokea
what God has for me.
kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
That's how God wants us to be.
Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tuwe.
So it's important that we become spirit conscious.
Kwa hiyo lazima tuwe watu wa rohoni.
It's natural for everybody to develop their body and their carnal thinking.
Na ni rahisi, ni kawaida kwa kila mtu kutengeneza au kukuza namna yake ya nje na ufahamu wao.
But it's not natural to build our spirit
Lakini haitokei tu kirahisi rahisi kujenga roho zetu
until we become born again.
mpaka tunapookoka.
And then it needs to become the most natural thing we do.
Na hii inakuwa kitu cha kipekee ambacho kinatokea chenyewe tunachoweza kukipata.
And then we will grow in God.
Na baada ya hapo tunajikuta tunakuwa katika Mungu.
So we need to turn the tide.
Kwa hiyo lazima tukubali kuwasha hizo taa,
No more spiritual deficit.
kwamba hakuna tena kufa kiroho.
We're going to have everything that God wants for us.
Tunakwenda kuwa na kila kitu ambacho Mungu anakihitaji kwa ajili yetu.
We're going to train our human spirit.
Tunakwenda kuwafundisha utu wetu wa ndani.
We're going to grow in the knowledge of God.
Tunakwenda kuongezeka katika maarifa ya Mungu.
We're going to operate in the Spirit.
Tunakwenda kutenda kazi na kutembea katika Roho.
We're going to be led by the Spirit.
Tutaongozwa na Roho.
We're going to speak by the Spirit.
Tutanena katika Roho.
We're going to walk by the Spirit because we are the Spirit of God.
Tutatembea katika Roho. Kwa sababu sisi tuna Roho wa Bwana.
Hallelujah!
Hallelujah. Jesus.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Number one,
Jambo la kwanza,
you must meditate in the Word of God.
lazima ulitafakari neno la Mungu.
I'm just having fun today.
Unajua mimi leo nina furaha sana.
You people started this when you started celebrating.
Nyie watu mmeanzisha haya yote mlivyoanza kucheza hapa mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number one, you meditate in the Word of God.
Jambo la kwanza, tafakari neno la Mungu.
Joshua chapter 1, verse 8.
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Joshua chapter 1
Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
and verse number 8.
Mstari wa 8.
I'm going to let you read it.
Nitasoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
This book of the law. The evangelist has spoken.
Aha.
Listen, this book of the law,
Sikiliza. Hiki kitabu cha Torati, maneno ya Mungu liko hapa.
the Word of God, here it is. If you have a Bible, hold it up.
Kama una Biblia yako inua juu.
Come on, hold it up.
Tafadhali inua Biblia yako juu, punga punga juu Biblia yako.
Wave it at the devil.
Ipungie, mpungie shetani aione hilo gogo la chua.
And say, I'm an overcomer.
Sema mimi ni mshindi.
I obey the Word.
Mimi ninatii neno.
It gives me life.
Linanipa nuru.
It gives me the Spirit.
Linanipa roho.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In order to do great things in life,
Ili kutenda mambo makubwa kwenye maisha,
in order to do great things for God,
ili kutenda mambo makubwa kwa ajili ya Mungu,
you're going to have to meditate the Word of God.
lazima ulitafakari neno la Mungu.
The word meditate
Neno hili kutafakari katika lugha ya Kiebrania
in the Hebrew language, it simply means to mutter.
linamaanisha tu kukiri au kutamka.
And muttering is a form of speaking to oneself.
Na namna ya kutamka ni ile hali ya kujisemea maneno wewe mwenyewe.
So as I meditate on this word,
Kwa ninapotafakari neno la Mungu,
I begin to speak it back to myself.
ninaanza kulirudisha na najinenea mwenyewe.
You begin to repeat what God says.
Unaanza kurudia kile ambacho Mungu amekisema.
And faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Na imani huja kwa kusikia na kulisikia neno la Mungu.
So as you start muttering the word,
Kwa unapoanza kulinong'ona na kulisema ile neno la Mungu, imani yako inaanza kukua.
faith starts growing. Yeah, I want to illustrate this to you.
Nataka niwape mfano huu.
Stand right here.
Simama hapa.
Let's pretend that Godfrey has never heard the word of God.
Tufanye kama vile huyu mtumishi wa Mungu Godfrey hajawahi kusikia neno la Mungu.
And he's sitting in our audience.
Na amekaa hapo katika kusanyiko.
And I start talking about Jesus the Savior.
Na ninaanza kuongea kuhusu habari Yesu Mwokozi.
The whole room begins to fill with faith.
Chumba chote wanaanza kujawa na imani.
And what happens here is the spirit of faith starts to circle around.
Lakini nini kinatokea hapa? Kwamba ile roho ya imani inaanza kumzunguka.
Because as we speak the word,
Kwa sababu tunapolisema neno,
faith begins to move.
imani inaanza kutembea.
And so he's hearing the word of God.
Kwa hiyo analisikia neno la Mungu.
And all of a sudden, faith is surrounding him.
Na mara moja tu imani inaanza kumzunguka.
And if Godfrey says yes to Jesus,
Na akiamua kusema ndio kwa Yesu,
then that faith that's surrounding him now comes into his heart and brings salvation to him.
na ile imani ambayo imemzunguka sasa inaingia na kuwasha tumaini lake na kuachilia wokovu juu yake.
However,
Mbali ya hapo,
if while I'm preaching, faith comes and he does not receive,
kama ninafundisha, imani imekuja na akaamua kutokupokea,
he says no to Jesus, then faith moves on.
akasema hapana kwa Yesu, ile imani inaondoka,
It's still surrounding everybody else,
inaendelea kumfunika kila mtu,
but it will not work for him until he activates it.
lakini haitatenda kazi kwake mpaka aiamue kuichochea.
Do you understand that?
Naelewa hichi ninachokisema?
Thank you. Give him a good hand.
Naomba mshangilieni, mpigieni makofi.
And that's why we look into the Word of God,
Na ndio maana tunaangalia kwenye maneno ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema
because the Bible says if we mutter it day and night,
tukiyatafakari maneno ya mchana na usiku,
it will make our life prosperous.
itafanya maisha yetu yafanikiwe,
And that word that we mutter
na yale maneno tunayoyatamka
will give us good success.
yatatupa mafanikio mazuri.
Why?
Kwa nini?
Because we begin to believe what we're hearing.
Kwa sababu tunaanza kuamini kile tunachosikia,
We begin to act on what we're hearing.
tunaanza kutendea kazi kile tunachosikia,
And as we act on what we're hearing,
na tukianza kutenda kazi kwenye kile tunachokisikia, Mungu anaanza kutembea.
God starts moving. God is ready to move.
Mungu anakuwa tayari kutembea.
God is already moved.
Mungu tayari anatembea,
And God is ready to enforce his authority.
na Mungu anatembea kwa sisi tukiwa tayari kujiachilia kutembea naye.
Hallelujah.
Hallelujah.
So we speak it back to ourselves.
Kwa hiyo tunajisemea sisi wenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, the Bible says
Unajua Biblia inasema
that my God shall supply all my need
kwamba Mungu wangu atanipatia mahitaji yangu yote
according to his riches and glory.
kulingana na kwa kadri ya utajiri wake katika utukufu wake.
So we meditate on that.
Kwa hiyo tunalitafakari katika hilo
And we start saying to ourselves, my God, oh, that's the God of heaven.
na tunaanza kujiambia wenyewe, Mungu wangu, huyo ni Mungu wa mbinguni.
My God is the God of heaven.
Mungu wangu ni Mungu wa mbinguni.
My God is God Almighty.
Mungu wangu ni Mungu mkuu.
My God created the heaven and the earth.
Mungu wangu ameumba dunia, mbinguni na dunia.
My God is the God of origination.
Mungu wangu ni Mungu wa mianzo yote.
My God.
Mungu wangu.
Oh, he is my God.
Huyo ndiye Mungu wangu.
He was my God, but he's a living God that's in me right now.
Sio kwamba alikuwa Mungu wangu, kwa sababu yeye bado ni Mungu aliye hai anayeishi mpaka wakati huu.
All I'm doing right there is meditating those two words, my God.
Ninachokifanya hapo ni kutafakari tu maneno hayo mawili, Mungu wangu.
Speak it to yourself in different ways.
Unaendelea kujiambia mwenyewe kwa namna tofauti.
Jesus is my God, and Jesus supplies my need.
Yesu ni Mungu wangu, na Yesu ananipa mahitaji yangu yote.
All the needs that I have are supplied by my God.
Kila mahitaji ninayohitaji yatatoshelezwa na Mungu wangu.
My God who created the heavens and the earth
Mungu wangu ameumba mbingu na dunia,
created all of my needs to be supplied.
ametengeneza na ataumba mahitaji yangu yote ninayoyahitaji.
My God who owns the cattle on 1,000 hills.
Mungu wangu anamiliki milima na milima mingi, maelfu kwa maelfu.
My God who owns all the silver and the gold
Mungu wangu anamiliki dhahabu zote na shaba.
is the God that's supplying my need.
Huyo ndiye Mungu atakayenipatia mahitaji yangu.
I'm thankful for my God.
Ninajivunia Mungu wangu.
See, you just keep speaking to yourself.
Kwa hiyo unaendelea kujiambia wewe mwenyewe,
And what you're speaking will get down in your spirit, and you'll begin to act on it.
na kila unachokisema kitaingia ndani ya roho yako na utaanza kutendea kazi,
And it will cause you to increase.
na itakusaidia wewe kuanza kutembea, itakuanza kufanya uinuke.
It will cause you to be enlarged. The Lord will look over at the angels
Mungu ataamuru na kuambia malaika
and say, go enlarge the tent stake.
kwamba toka nendeni mkamwangalishie nuru mtu huyu, mtumishi wangu lazima apokee.
My servant has received. Hallelujah.
Haleluya!
That's the way it works.
Na hivyo ndivyo inavyotenda kazi.
You got to meditate on it.
Lazima ulitafakari, kwa sababu Yoshua anasema
Because Joshua said what the Spirit of God said to him.
kile ambacho Roho wa Bwana alimwambia, na hicho ndicho kwamba nikitafakari, nikiliweka kwenye kinywa changu, nikiweka kwenye masikio yangu, nikiweka kwenye macho yangu, itanifanya nifanikiwe.
And that is that if I meditate, if I keep it in my mouth, if I keep it in my ears, if I keep it in my eye, it will make me prosperous. Everywhere I go, I will prosper in life.
Kila ninapokwenda nitafanikiwa kwenye maisha, nitafanikiwa kwenye ufahamu wangu, nitafanikiwa kwenye afya yangu, nitafanikiwa kwenye familia yangu, nitafanikiwa kwenye mahusiano, nitafanikiwa na mke wangu, nitafanikiwa na watoto wangu, nitafanikiwa kwenye kila eneo,
I will prosper in my mind. I will prosper in my health. I will prosper in my finance. I will prosper in relationship. I will prosper with my wife. I will prosper with my children. I will prosper in every aspect. And I will not come behind in any good gift.
na sitaangalia nyuma katika kila kipawa chema.
Hallelujah.
Haleluya!
Do you believe that?
Je, unaamini hayo?
Do you believe that?
Unaamini hayo?
If you do not believe it, you must start speaking it and meditating on it until you do believe it.
Kama hauamini hayo, uanze kujitamkia na kulitafakari mpaka ujikute unayaamini hayo unayoyasema.
So meditate on the Word of God.
Kwa hiyo kulitafakari neno la Mungu
It builds your spirit.
inaijenga roho yako.
You know, they built this building.
Unajua wamelijenga jengo hili,
It didn't start out like this.
halikuanza tu ghafla kuwa hivi.
They had to come lay a foundation.
Ilibidi lazima waje wajenge msingi.
You do the same thing in the Word of God.
Unafanya vivyo hivyo kwenye maneno ya Mungu.
You have to lay a foundation.
Lazima uweke msingi.
You got to know in what you believe.
Lazima ujue nini unachokiamini.
You got to know in whom you have believed.
Lazima umjue nani ambaye unamwamini,
And you need to know that He is well able to do exceedingly abundantly above
na ujue kabisa kwamba anaweza kufanya zaidi ya unavyoweza kuomba na kufikiri, zaidi ya vile ambavyo unaweza kufikiria au kuomba.
all that you can ask or imagine. That's the God we serve.
Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia,
And that's the life God wants you to live.
na hayo ndiyo maisha Mungu anataka uishi, maisha ya utele, maisha yaliyojitosheleza na kushiba, maisha ya kuongozwa katika roho, ambapo Mungu ndiye mfalme na yeye neno lake linaishi kupita kitu chote.
A life of abundance. A life of fullness. A life of spirit living. Where God is the king and His word is the boss. Hallelujah.
Haleluya,
Glory to God.
utukufu kwa Mungu.
Number two.
Jambo la pili,
I got to hurry this up.
wacha tu nicheke nijiachie.
They're just pulling.
Mnajua nyie mnanivuta, mnaniambukiza furaha.
You must practice the word.
Lazima ulitendee kazi neno.
See, you got to meditate the word.
Kwa hiyo kwanza ulitafakari,
And then all that that you're speaking,
na yale yote ambayo unayatamka
as it grows on the inside, it will require you to practice it.
yanapokuwa kutoka ndani yatakulazimu uyatendee kazi,
Because that which you don't practice, you lose.
kwa sababu kile usichokitendea kazi utakipoteza.
Anything you gain spiritually can be lost spiritually if you don't maintain it.
Kitu chochote ambacho unakipokea katika roho kinaweza kupokea katika roho kama hautakitunza.
God has put the maintenance on you.
Mungu ameweka hivyo vitu ndani yako, ameshakuachilia vitu vyote.
He's already given it to you. The Bible says, if any of you lack wisdom,
Biblia inasema kama mtu yote kati yenu akipungukiwa na hekima, amuombe Baba ambaye anaketi mbinguni na mikono yake ikiwa imeachiliwa,
let him ask of God, who sits in the heavens with his hand held out. In his hand is wisdom.
na katika mikono yake kuna hekima.
Mike, stand up here.
Pastor Mike, naomba simama hapa.
I'm standing here. Mike is asking for wisdom.
Nimesimama hapa na Mike anaomba hekima,
And God is sitting on his throne.
na Mungu amekaa katika kiti chake cha enzi
And he rolls his hand out.
na ameachilia mkono wake,
And Mike can ask and ask and ask.
na Mike anaweza kuomba na kuomba na kuomba,
But unless he reaches out and takes it,
lakini hatapokea mpaka aamue kunyosha mkono na kuchukua.
once he takes a hold, now the wisdom of God becomes the wisdom of Mike.
Akichukua vyote. Kwa hiyo hekima ya Mungu inakuwa ni hekima ya Mike,
And he can accomplish what he needs to accomplish.
na anaweza kutimiza anachohitaji kutimiza.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says in James chapter 1, verse 22,
Biblia inasema kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22,
But be doers of the word,
Muwe watendaji wa neno,
not hearers only.
sio wasikiaji tu.
When you only hear the word and you say, oh, that's exciting,
Unaposikia tu neno, unasema nimesisimka sana leo, nimefurahi, lakini haulitendi,
but you don't do it, you deceive yourself.
unajidanganya mwenyewe.
It's not the devil, it's you.
Sio shetani, ni wewe mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
Because you're not doing what God has imparted to you.
Kwa sababu haufanyi kile Mungu ambacho amekiweka ndani yako.
Pastor Mike taught on that.
Pastor Mike amefundisha hapa.
It has to move from revelation
Lazima itoke kutoka kwenye mafunuo kwenda kwenye mabadiliko.
to transformation. The transformation is the doing of what you've been revealed.
Na yale mabadiliko ni kufanya kile ambacho umefunuliwa.
When I was talking about Godfrey up here,
Nilipokuwa natoa mfano wa kaka yetu Godfrey hapa juu, kama akiamini wokovu
if he believed salvation and he said, Jesus, forgive me, come into my life, I declare you're my Lord, instantly, because he performed the word, he became born again.
na akasema Yesu nisamehe, njoo kwenye maisha yangu na kukiri kama Bwana wangu, hapo hapo ghafla, kwa sababu amelikiri neno, anakuwa ameokoka.
Well, listen to me close.
Naomba mnisikilize kwa umakini.
It's the same for healing.
Ni sawa sawa hivyo hivyo kwenye uponyaji.
It's the same for receiving Holy Spirit baptism.
Ni hivyo hivyo pia katika kumpokea Roho Mtakatifu.
It's the same for prosperity.
Ni sawa sawa hivyo hivyo kwenye kufanikiwa.
You have to act on it.
Lazima utendee kazi.
You have to become a doer of it.
Lazima uwe mtendaji.
It has to become part of your life,
Lazima iwe sehemu ya maisha yako,
part of your daily routine.
sehemu ya ratiba yako ya kila siku.
It becomes part of who you are
Inakuwa sehemu ya vile ambavyo wewe unakuwa,
so that you cannot be separated from the Word of God.
ili kwamba usitenganishwe na lile neno la Mungu.
When things arise, because it's part of you, it will come out of you and change your situation.
Vitu vikiinuka, kwa sababu ni sehemu ya maisha yako, itatoka nje yako na kubadilisha mazingira yako.
That's when you know the Word is working for you.
Na hivyo vitu ambavyo unavijua, hapo ndipo utakapojua kwamba neno linatenda kazi kwa ajili yako.
If you're struggling in an area, focus on that area.
Unapopambana katika eneo fulani, ukajikita kulitazama hilo eneo, tafuta maneno kwenye maandiko, kwenye maneno ya Mungu, na uanze kuyafanya.
Find scripture in the Word of God and then begin to do it. Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says the world will see our good works
Biblia inatuambia kwamba dunia wataona matendo yetu mema au matendo yetu mazuri,
and they will glorify our Father in heaven.
na watamtukuza Baba yetu aliye mbinguni.
But if you never do any good works,
Lakini kama hutendi kazi yoyote nzuri,
how will they glorify God?
watamtukuzaje Mungu wako?
Amen.
Amen.
He said, feed the hungry.
Anasema walisheni wenye njaa.
So when you feed the hungry,
Kwa unapowalisha wenye njaa,
you're doing the works of Jesus.
unafanya kazi ya Yesu.
And people will say,
Na watu watasema,
look at what they're doing.
angalia hiki wanachokifanya, na wanamtumikia Mungu.
And they serve God. Praise be to God.
Sifa ziende kwa Mungu wetu.
Come on. That's why our church had so much success.
Ndio maana makanisa yetu yanafanikiwa sana.
We simply put the word to work.
Tunaliachilia lile neno la Mungu kwenye matendo.
And your church is designed the same way.
Na kanisa lako limetengenezwa kufanya hivyo hivyo.
Sometimes we say we can't.
Wakati mwingine tunasema hatuwezi, hatuna kipato.
We don't have the finances. Learn about money.
Jifunze kuhusu pesa.
Learn about the proper way to handle money.
Jifunze namna gani ya kutunza pesa.
Ask God for money.
Muombe Mungu akupe pesa.
Your supply is not your people.
Upaji wako au kupatikana kwa vitu unavyohitaji havitoki kwa watu wako.
Your supply is God who uses people.
Mpaji wako ni Mungu ambaye anawatumia watu.
Well, in my church, I would sit under a tree in the corner of the road.
Kule kanisani kwangu
It curved.
naweza nikakaa chini ya mti kwenye pembezoni mwa kiwanja, kuna sehemu kumewekwa kama nusu duara
And cars would pass by.
na magari yanaweza yakapita hapo.
And we'd stretch forth our hand and pray for cars as they passed by.
Naweza nikanyosha tu mikono yangu na kuomba kwa ajili ya magari yote yanayopita hapo.
I would pray first for the spirit of conviction.
Nitaomba kwanza ile roho ya kushutumiwa ndani.
If they're not saved, then they need to get saved.
Kama hawajaokoka lazima waokoke.
And I'd say, Lord, let conviction hit their heart.
Nitamwambia tu Bwana, acha dhamira zao ziwashtaki, wacha watubu, watubie dhambi zao.
Let them repent of their sin. And then I would pray for prosperity.
Baada ya hapo nitaomba kwa ajili ya mafanikio, na nitasema tu kihalisia, pesa njoo
And I would literally say, money cometh to Trinity Assembly.
na ingie kwenye kusanyiko hili, wafanikishe
Prosper them and let them want to give to us.
na waje, waache wabarikiwe ili watubariki sisi.
And people would see me sitting there.
Na watu wataniona nimekaa tu hapo.
Now, I learned that from my pastor, Eddie,
Na nimejifunza hivyo kutoka kwa mchungaji wangu kule tulipokuwa, kwa sababu alikuwa anafanya hivyo.
because he would do that. And so one day, I went to lunch with my staff,
Kwa hiyo siku moja nilikuwa nimeenda kula chakula cha mchana na wafanyakazi wangu, na tulikuwa tunajaribu kujenga vifaa vipya.
and we were building a new facility, and we needed $3.6 million.
Tulikuwa tunahitaji dola milioni 3.6 na hatukuwa nayo hiyo pesa.
And so we didn't have it. So I was out there praying.
Kwa hiyo nilikuwa hapo nje ninaomba.
And on this day, I went to lunch with my pastors.
Na hiyo siku nilienda kula chakula cha mchana na wachungaji wangu.
And when I was at lunch, the telephone rang.
Na nilipokuwa nakula chakula, simu yangu ikapigwa.
And I said, hello.
Na nikasema hello.
It was my secretary at the church.
Alikuwa ni mhudumu wangu pale kanisani.
She said, this man has come to see you.
Akasema kuna huyu mtu amekuja kukuona.
I said, does he go to the church?
Nikasema je, amekuja kanisani?
She said, no.
Akasema hapana.
I said, what does he want?
Nikauliza anataka nini?
She said, I don't know, but he's crying.
Akasema sijui, lakini analia.
I said, well, I'm going to eat lunch and then I'll come.
Nikamwambia okay, basi asubiri, ngoja nimalize kula chakula cha mchana nitarudi.
And I hung up my cell phone.
Na nikakata simu yangu.
And when I hung it up, the Spirit of the Lord said, right here on the inside, go now.
Nilipokata simu, Roho wa Mungu akasema uko kutoka ndani, nenda sasa hivi.
I looked at my staff.
Nikawaangalia wale wafanyakazi wangu, nikamwambia natakiwa kuondoka sasa hivi.
I said, I got to go now. They said, we just ordered.
Akasema ndo kwanza tumeagiza chakula.
I said, bring it to the church.
Nikamwambia mtaniletea kanisani.
And I went out and got in my car.
Kwa nikaenda kwenye gari yangu, nikaendesha gari kurudi kanisani.
I drove back to the church. I said, sir, how can I help you?
Nikamwambia baba, naweza nikakusaidiaje?
When I walked in the door, I couldn't see him anywhere.
Nilipoingia tu kwenye mlango sikumuona popote.
They said, he's in your office.
Wakasema yuko ndani ya ofisi yako.
So when I walked in, I said, how can I help you?
Kwa hiyo nilipoingia nikamuuliza naweza nikakusaidiaje?
And he said, Pastor, I can't believe I'm crying.
Akaniambia mchungaji, siamini kama ninalia,
But he said, I sold some land today.
lakini nimeuza kiwanja changu leo.
And he said, I was driving by your church.
Na nilikuwa naendesha gari yangu hapa karibu na kanisa lako.
And he said, God spoke to me and said, give him the money.
Na Mungu akaniambia kwamba Mungu akaniambia hiyo pesa uliouza kiwanja mpe huyo mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
And so I asked him, I said, do you go to church?
Kwa hiyo nikamuuliza, nikamwambia je, wewe unaenda kanisani?
He said, I do.
Nikamwambia, akasema ndio naenda.
And he told me where he went to church.
Na akaniambia wapi anapoenda kusali.
I said, why would you not give that to your church and your pastor?
Nikamuuliza kwa nini hiyo pesa usipeleke kanisani kwako na kwa mchungaji wako?
And this is what he said.
Na hiki ndicho alichokisema, kanisa langu haliwasaidii watu, kanisa lako linawasaidia watu, na mimi nataka niwasaidie watu.
My church does not help people. Your church helps people. And I want to help people.
Wow.
He gave me a check for 100,000 US dollars.
Ai. Alinipa cheki ya dola 100,000. Ni hela nyingi.
That's a lot.
Dola moja ni sawa sawa na 2700. Kwa hiyo piga
It was a lot of money.
ni sawa sawa na milioni 300.
It was a lot of money.
Ilikuwa ni pesa nyingi sana.
So I asked him,
Kwa hiyo nikamuuliza,
why are you staying at that church?
kwa nini unakaa kwenye hilo kanisa?
And this was his answer.
Na hili lilikuwa jibu lake,
Because my family has always gone there.
kwa sababu familia yangu mara zote huwa inaenda hapo,
And my mom and dad are still alive.
na baba yangu na mama yangu bado wako hai.
And so I still go there.
Kwa hiyo lazima na mimi kwenda hapo.
Because I told him, if your church is not helping people, then you should leave that church.
Kwa hiyo kwa sababu nilimwambia kwamba kama kanisa lako haliwasaidii watu, unatakiwa uondoke kwenye hilo kanisa.
God called us to help people.
Mungu ametuita kuwasaidia watu.
God called us to feed people.
Mungu ametuita kuwalisha watu.
God called us to impart to people.
Mungu ametuita kuachilia vitu kwa wengine.
And don't go to a church that doesn't do that.
Na usikae kwenye kanisa ambalo halifanyi hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we okay?
Tupo sawa? Dozi imekuwa ngumu.
Let's go to point number 3.
Naomba tuende kwenye pointi ya 3.
You must give the word first place.
Lazima ulipe neno nafasi ya kwanza.
What time is it? All right, you must give the word first place.
Lazima ulipe neno nafasi ya kwanza.
Proverbs 4:20.
Mithali sura ya 4.
Proverbs 4:20.
Mithali sura ya 4 mstari wa 20.
Yeah, go ahead.
Nitasoma. Mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako usikilize kauli zangu.
See, God says pay attention to my word.
Biblia inasema, Mungu anasema uwe makini na maneno yangu.
That means the word needs to be first.
Kwamba inamaanisha kwamba neno lazima liwe la kwanza, sio la pili, sio ya tatu, sio ya nne, ya kwanza.
Not second, not third, not fourth, first. Pay attention to his word.
Uwe makini kwa neno lake.
Incline your ear to his sayings.
Lisikizishe sikio lako maneno yake.
Keep them in your eyes.
Yaweke kwenye moyo wako.
Let them get down in your heart.
Wacha yazame kwenye kilindi cha moyo wako.
Because then they become life and medicine to yourself.
Kwa sababu yataleta uzima. Yataleta afya mifupani mwako.
So instead of answering problems with natural things,
Kwa hiyo badala ya kujibu matatizo au kutoa masuluhisho ya matatizo kwa namna ya kawaida,
answer with the Word of God.
yajibu matatizo yako kwa kupitia neno la Mungu.
And point number 4, instantly obey the voice of the Spirit.
Na jambo la nne, naomba mara moja itii sauti ya Roho Mtakatifu.
You got to instantly obey.
Unatakiwa uitii mara moja.
Your flesh will talk you out of doing it.
Utu wako wa nje utakutoa kufanya hayo mapenzi ya Mungu.
Jada and I, we've experienced this.
Mimi na mke wangu Jada tumekutana na hichi kitu.
God might tell one of us to give somebody some money
Mungu anaweza akamwambia mmoja wetu tumpe mtu fulani pesa,
or to give a certain gift to the church,
au labda kutoa zawadi fulani kwa kanisa,
or he might tell us to go do something for somebody.
au labda unaweza ukaambiwa ukafanya kitu kwa mtu fulani,
And if we don't instantly do it,
na tusipofanya hivyo mara moja,
then it'll dissipate.
ile pesa itapotea,
And God will find somebody else who will obey.
na Mungu atatafuta mtu mwingine ambaye atatii.
I used to tell my boys,
Huwa nawaambia vijana wangu
their mom would say, take out the trash.
kwamba mama akisema toa uchafu,
And they would say, yes, ma'am.
wanasema ndio mama,
But then they wouldn't move.
lakini wanaondoka wakaenda zao.
Sometimes Dad would have to help them move.
Wakati mwingine inabidi mke wangu awasaidie tena kuondoa ule uchafu.
I say, your mother said take the trash out.
Nitawaambia mama yenu aliwaambia mtoe uchafu, na mimi nitawaambia hivi,
And I would tell them this. If you cannot obey your mom and dad when they speak,
kama hamtaweza kumtii baba yenu na mama yenu akiongea,
you will never obey God when He speaks.
hamtaweza kumtii Mungu akiongea.
We must train ourselves to act on the voice of the Spirit
Lazima tujifundishe kuitendea kazi sauti ya Roho Mtakatifu
and act on it quickly,
na kuitendea kazi mara moja,
because then it will bring success.
kwa sababu hapo ndipo itapoleta mafanikio.
Then it will bring prosperity.
Italeta mafanikio, lakini moja zaidi, italeta baraka kwa wengine.
But more importantly, it will bring blessing to others. I love obeying God.
Napenda kumtii Mungu.
I have this thing that I call the slop over blessing.
Nina hiki kitu na ambacho nakiita yani kama vile umepigwa kofi na baraka.
When you're cooking and you ladies have a pot on the stove
Ukiwa unapika na umeweka sufuria yako kwenye jiko na ina chakula ndani yake na inachemka hapo, ile nyama au mboga ile inachemka,
and it's got food in it and it's got broth and the broth starts boiling and sometimes it'll rise up and go over the pot.
wakati mwingine inaweza ikamiminika na kumwagika.
The part that goes over
Ile ambayo inamwagika ni mambo tu machache ambayo yanamwagika,
is the slop over. It's just as effective at the pot as what's in the pot.
ni sehemu tu ya kile ambacho kipo kwenye ile poti, sio chote kimemwagika.
But the slop over gets out and get on other things.
Na yale maji au maziwa au uji kikiwa yanamwagika hapo chini,
And when God starts moving in our midst
na Mungu akianza kutembea katikati yetu na anambariki mtu mmoja hapa,
and He blesses somebody, it'll slop over on somebody else.
zile baraka zitaanza kumwagika kwa mtu mwingine, nao atasema
Never say, why doesn't God call me out?
kile ambacho kitu gani ambacho Mungu ameniitia.
Receive what God gives to someone else, and it'll slop over on you, and it'll make you victorious.
Pokea kile kitu ambacho Mungu amekupa, na ile baraka itamwagika kwa wengine pia, na itakufanya uwe mshindi.
Hallelujah.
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 Quit feeling sorry for yourself.
Unaacha kujionea huruma.
God knows who you are, and He knows exactly where you are, and He knows what you need.
Mungu anakujua jinsi ulivyo, na anajua kabisa mahali ambapo upo, anajua unachokihitaji.
You rejoice with Him, and it'll slop over on you.
Unafurahi pamoja naye, na yeye atakupiga na baraka zake.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
I remember one time Pastor Mark Brazee was ministering,
Nakumbuka wakati mmoja Pastor Mike alikuwa anahudumu na akaweka mikono juu ya watu wachache na wakadondoka,
and he laid hands on a few people, and they fell out. And Pastor looked over at me, and he said, help them up.
na mchungaji akaniangalia akaniambia wasaidie.
And when I bent down to help them up, I got overcome by the Spirit.
Nilipoinama kuwasaidia nikaambiwa na Roho Mtakatifu, na mimi mwenyewe nikajikuta nimejaa na Roho Mtakatifu nikadondoka.
And I fell on top of them. And then he told somebody else, go help them.
Kwa hiyo akamwambia mtu mwingine nenda akamsaidie, na yeye alipokuwa anajitahidi kunisaidia na wenyewe wakadondoshwa na zile nguvu za Mungu.
And when they tried to help, it slopped over on them, and now all of us are on the floor. And then people wouldn't come over.
Kwa hiyo watu wakaacha kuja tena.
Don't be afraid to get in on what God's doing.
Usiogope kusogelea kile Mungu anachokifanya.
Receive when God is moving.
Pokea Mungu akiwa anatembea.
Stick your hands out and say, I receive it.
Inua mikono yako, sema napokea. Hallelujah.
Hallelujah! Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah!
Hallelujah.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory.
Utukufu kwa Mungu.
I'm telling you right now, God is good.
Nawaambia wakati huu Mungu wetu ni mzuri.
That's all I'm going to say.
Na hicho ndicho nachoweza kusema.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Ndio.
Where's Pastor D?
Pastor Dustin.
Now we're going to pray for everybody. Are you ready this morning?
Je, mko tayari? Nataka tuingie kuomba.
Are you ready to receive?
Uko tayari kupokea?
Are you ready to receive?
Uko tayari kupokea?
Are you ready? Come on, stand up. Are you ready?
Naomba mtu mmoja simama, uko tayari?
Hallelujah. Come on.
Hallelujah.
Shout to the Lord.
Piga kelele kwa Bwana kama uko tayari kupokea.
Glory to God.
Hallelujah.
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 All right, Pastor. You going to give some instruction?
Jamani, makofi kwa Bwana Yesu. Sasa tutaenda kwenye hatua ya kuunganisha fundisho hili
Now we're going to the place of connecting these teachings
kwa kuombewa.
by being prayed for.
Sasa hili zoezi liende vizuri na kwa haraka,
So this process to
maana tuko wengi sana hapa leo. Na kile kitachofanyika sasa, nisikilize kwa makini.
Hallelujah.
Watu wa uimbaji, praise team wanatakiwa wapande tayari sasa.
people of praise team need to be on the stage.
Praise team karibuni kwenye stage.
Praise team, you are welcome on the stage.
Wakati mhubiri akiwa anawaombea watu, ninyi mtakuwa mkiendelea kuabudu, kuongoza nyimbo za kuabudu.
When the preacher will be praying for people, you will be continue worshiping.
Mhubiri pamoja na wageni watajipanga hapa mbele.
And the preacher together with the visitors will arrange themselves in the front.
Tuko pamoja?
Are we together?
Pastor Mike atasimama kwanza,
Pastor Mike will stand first,
alafu wengine watafuatia.
and others will follow.
Tuko pamoja?
Are we together?
Sasa tutaanza na laini ya mbele,
We will start with the first line first.
yaani huu mstari wa mbele tunaanzia huku.
This first line first. We start that when you pass here,
Ukipita hapa watakuwa naweka tu mkono kichwani.
they will be putting their hand on your head.
Narudia tena, tunaanzia mstari wa kwanza na tunaanzia pale.
I repeat, we're starting on this first line, and we're starting there.
Ukipita hapo unawekewa mkono tu mara moja, pap, tayari, wala uhitaji kusubiri mpaka mhubiri aanguke na we chini.
When you come here, you just get the hand and you move. You do not need to wait for the preacher to fall with you.
Sawa? Alafu tunazunguka kupitia pembeni ya ukuta na viti.
And then we turn. We turn on that level of the wall and the chairs.
Unazunguka mpaka kule nyuma. Naomba kule wanakoishia watu tuweke kidogo upana wa kutosha kati ya kiti na kiti kule nyuma.
You walk until last, where the last person is. I want a space from the last space, 2 people, 3 people to help me.
Niombe watu wawili watatu saidiane kule mwisho kabisa ambako watu wanaishia. Tuweke hiyo, si tafsiri hiyo. Tuweke nafasi ya kutosha watu kupita, tutenganishe vile viti kule nyuma wanakoishia watu. Asante sana. Kwa hiyo hawa ambao wanaanza wakishawekewa mikono wanatembea pembeni huku ya viti na ukuta.